Azam FC wanapaswa pia kuendelea kuwa na kocha Rachid Taoussi msimu ujao na kuanza project yake mpya, kwa sababu yeye ameikuta katikati ilikuwa ya Yusuf Dabo.
Sasa unajua mi kwenye swala la kutengeneza project nafikiri kwa Azam FC washasema wanatengeneza project kwa miaka mingi sana. Lakini haijawahi kumachua, haijawahi kuonesha kuwapa mafanikio. Wanahitaji sasa kupata mwalimu ambaye atawapa mataji kwa njia yoyote ile.
Unadhani Rachid Taoussi
Aidha kwa kutegemea wachezaji waliopo hapa pale aongezewe wengine.
sawa kwenye swala la project wamekwama. Rachid Taoussi unadhani ni huyo kocha ambaye wewe una eh?
Hapana. Mimi sio kocha ambaye namhusudu wala naona kama anaweza kuifanya Azam kuwa timu tishio. Unajua?
Kwako subiri kidogo. Kwako Musa.
Kuhusu Rachid Taoussi, napata wakati mgumu wa kumanalyze kwa sababu naona yani toka amekuja Azam FC ni kama anajaribu kubadilisha vitu vingi.
Yes.
Yani kuanzia style of play ya team anabadilisha, ambao pia inaweza ikahitaji suitability ya wachezaji tofauti. So napata wakati mgumu wa kumhukumu moja kwa moja kwamba kama Azam wenyewe wamemwamini, wamemkabidhi na wamemruhusu kufanya kile ambacho anakifanya, pengine wako tayari pia kuhama kwenye sehemu ya utamaduni walionao, au pengine hiyo play style ambayo tunaizungumza. Kwa hiyo kama wamekubali hapo, mimi nadhani wanaweza wakampa muda ili kuona kama anaweza akawaprove, lakini kama wanataka kuendelea kushindana, kuendeleza kwenye level ambayo tayari Yusuf Dabo alikuwa amewaweka, naona kama kuna step wanapiga kurudi nyuma mpaka hivi sasa.
Sawa sawa. Tuendelee sasa hapa.
Mi nafikiri wanapaswa kuachana naye kwa sababu kwanza Azam inabadilika kwenye staili yake ya uchezaji. Siku hizi Azam inacheza sana direct, inacheza sana direct. Na haichezi ile aina mpira ambayo wanacheza mpira msimu uliopita, kitu ambacho kinapelekea sasa badala ya timu kuonesha matokeo kupanda juu, timu inashuka. Muda unavyozidi kwenda timu nayo inazidi kushuka. Ni kwa sababu timu imebadilika kwenye staili ya uchezaji. Imetoka kucheza kuposesi mpira, kitu ambacho kiliwapa mafanikio sana msimu uliopita. Imekuja kucheza direct, kitu ambacho kinaathiri baadhi ya wachezaji na kuto kuonesha ule ubora ambao walikuwa nao msimu uliopita. Na hicho ndio kitu ambacho kinaifanya Azam inarudi zaidi nyuma. Sasa kwa Azam FC kuna mawili. Kama wanahitaji kutengeneza kuwa na timu ambayo inacheza mpira mzuri na ipate matokeo mazuri, manake wanapaswa kuachana na Yusuf na mwalimu ambaye yupo Taoussi. Lakini kama wanahitaji kuwa na mwalimu ambaye atafundisha aina yoyote ile ya mpira lakini wapate matokeo ambayo ni mazuri na washinde mataji, wanaweza kumpa yule mwalimu aliopo mahitaji ambayo anahitaji. Manake ukitazama kwa sasa, unavyocheza direct football, kuna aina fulani ya wachezaji inabidi uwe nao. Yaani uwe na mawinga ambao wana kasi maeneo ya pembeni, ambao wana uwezo mzuri wa kutanua uwanja. Uwe na washambuliaji ambao ni wazuri kwenye kucheza mipira ya juu kwa sababu utacheza sana cross nyingi, lakini pia lazima uwe na wachezaji ambao wana uwezo mzuri wa kushambulia kwenye counter attack, ambao sasa washambuliaji kwa Azam FC bado huwaoni, maana itabidi wasajili tena wachezaji wengine kwenye eneo hilo, ambapo sasa hivyo vitu vyote vinahitaji pia management iridhie kwamba wako tayari kuingiza wachezaji wapya au nini ambacho wanataka kukifanya. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Azam ilivyo kwa sasa hivi, kama wanataka kurudi kwenye mpira ambao walikuwa nao chini ya Yusuf Dabo, inabidi waachane na Richard Taoussi. Lakini kama wanataka kuchukua naye na wamsupport wapate mafanikio makubwa kupitia yeye, inabidi pia wampe wachezaji ambao wanawahitaji. Kama wataweza kumpatia wachezaji, pengine wanaweza kwenda kufanikiwa. Lakini kwa namna ambavyo ligi yetu pia ilivyo sasa hivi, unajua ligi yetu ni ngumu sana. Ni ligi ambayo kila timu ina ubora wake na kila timu ina uwezo wa kucheza aina fulani hivi, kutoa aina fulani hivi ya ushindani kutoka kwa mpinzani kwenda kwa mpinzani mwingine. Na ndio maana ukiangalia leo kuna game za Azam FC zinakuwa tafu kwa sababu tayari kuna timu zinaiona Azam kama ni miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji bora. Kwa hiyo mechi zake zinakuwa ni ngumu sana. Maana unahitaji pia kuwa na mwalimu ambaye ana uwezo mzuri kimbinu, lakini pia kuwa na wachezaji ambao ni wazuri sana kiufundi, wana uwezo wa kubadilika badilika kutokana na aina ya mpinzani ambaye anacheza naye. Sasa ukiwa na wachezaji ambao sio wazuri sana kiufundi, maana yake unategemea mbinu za mwalimu kuwa compliment wale wachezaji waweze kukupa ubora wao uwanjani, waweze kupata alama tatu. Kitu ambacho sasa kinahitaji pia kutengeneza system ambayo itawafanya wale wachezaji wawe na uwezo wa kuflow kwa vizuri kwenye wote kwa pamoja, sio tena kutegemea mtu mmoja mmoja, kwa sababu zipo mechi za Azam FC ambazo yani zinategemea mchezaji mmoja mmoja kwenda kuamua matokeo. Sasa ukiwa na timu ambayo wakati mwingine inategemea mtu mmoja mmoja kwenda kuamua matokeo, wakati mwingine ni ngumu kushinda baadhi ya mechi. Na unajua timu zetu muda unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo zinaimarika kiuchumi, kiasi kwamba hata kwenye masuala ya usajili timu nyingi zitakuwa na uwezo wa kusajili wachezaji wazuri zaidi.
Sawa sawa.
TV3, TV3, Game on.